Madaxweynaha dalkani Kenya ee Uhuru Kenyata oo muddo xileedkiisu uu ku dhow yahay gebagabo ayaa tegey deegaanka Kisimu, isagoo u sheegay dadka deegaankaasi in mashruucyo horle laga hirgelin doono deegaanka Kisimu.
Wenzangu, hamjambo tena, hamjambo tena. Yangu ni kusema ya kwamba niko na furaha tele, na furaha yangu ni kuwa pamoja nanyi jioni ya leo. Tunaomba radhi kwa sababu ya kuchelewa, lakini kulikuwa mikutano kadhaa kadhaa na hatuwezi kupita wananchi wakati hii ya kura, lazima tuombee baba kura, ama namna gani? Kwa hivyo mmetusamehe kuchelewa, mmetusamehe kuchelewa. Asante sana, lakini tuko na furaha kuwa pamoja nanyi tukiwa leo tumekuja kufungua kirasmi hii station mpya ya reli ambayo imemaliza kujengwa na wenzetu wa Kenya Railways pamoja na rehabilitation ya reli kutoka Nairobi mpaka hapa Kisumu kupitia Nakuru, Eldoret mpaka hapa Kisumu na kutoka hapa Kisumu kuelekea Busia. Na hiyo tunataka kushukuru wenzetu wa KDF ambao wameshughulikia hiyo kazi pamoja na vijana wetu shujaa wa NYS ambao bila hawa hatungeweza kutimiza hiyo kazi. Tunawapongeza wote, tunawapongeza wote. Na hii reli sasa, mnajua kulikuwa wakati reli ilikuwa inatembea, wananchi ambao walikuwa wanafanya kazi upande ya Nakuru, upande ya Nairobi mpaka Mombasa, wengi zamani walikuwa wanatembea kwa reli, si ni kweli? Lakini kwa sababu wa udhaifu ikapotea, ikaharibika. Lakini sisi tumesema lazima tuirudishe, ndio wananchi waweze kusafiri kwa njia ile ambayo inatakikana. Na sasa kwa sababu ya reli hii, hata gharama ya kusafiri kati ya Mombasa na Kisumu itashuka, na hiyo itakuwa manufaa kwa wananchi wetu. Itatuwezesha pia kusafirisha mizigo kutoka Mombasa mpaka hapa Kisumu kwa bei ya chini, na hiyo itawezesha viwanda hapa Kisumu kukua, na hiyo ni ajira kwa vijana wetu. Pia leo hii tukimaliza hapa, tunaenda kufungua kirasmi Dada EPZ ambayo iko hapa hapa tu karibu, na hiyo EPZ itawezesha vijana kupata kazi, makazi ya kushona nguo, makazi ya kufanya mambo mengine. Na kwa sababu ya reli mtakuwa mnaweza kuuza hizo nguo hata sio tu kwa Wakenya wengine, lakini hata kwa nchi zingine huko nje. Na ndio sisi tuamini ya kwamba infrastructure ndio msingi wa maendeleo, ndio msingi wa kuinua uchumi, ndio msingi wa kuhakikisha ya kwamba vijana wetu wameweza kupata makazi, waweze kujisimamia na kusimamia familia zao. Si ni namna hiyo? Na ndipo tunasema tuko na furaha kwa sababu hata kama nimekuja kuwaaga, na kuja kuwaaga nikiwaambia ya kwamba hii shughuli ambayo tumeweza kufanya pamoja nanyi, Tumeweza kufanya kwa sababu ya ile amani ambayo tumekuwa naye katika taifa letu la Kenya. Na hiyo amani ndiyo tunataka iendelee katika nchi yetu ya Kenya.